Mauzauza yameanza kumsumbua msanii wa Chief GodLove, kitu ambacho kimeweza kusababisha taharuki ambayo watu wakaanza kufikiria nyuma kwamba huenda yale ambayo iliweza kumkuta yule mtoto ambaye Chief GodLove alishawahi kusema kwamba ni wa kwake kule mkoani Dodoma, basi huenda ndo yakawa yanataka kumwanza Pipijojo sasa hivi. Sasa tunafahamu vizuri kabisa kwamba kuna yule mtoto ambaye Chief GodLove mwaka jana kama sijakosea alisemaga kwamba ni mtoto wake kule mkoani Dodoma, alafu baadaye yule mtoto akaja kupotea ama kufariki katika mazingira ya kutatanisha. Watu waliweza kumhisi Chief GodLove kwamba huenda alikuwa anahusika katika kile pale. Sasa hiki ambacho kimeweza kumtokea Pipijojo sasa hivi, watu pia wameanza kuhisi kwamba huenda safari ni ile ile kama kile ambacho kiliweza kumtokea yule mtoto wa kule mkoani Dodoma. Sasa kipi ambacho kimeweza kumtokea Pipijojo na kwa nini Chief GodLove hajaposti? Ameendelea zaidi tu kuposti zile video ambazo waliweza kurekodi huko nyuma za wakiwa wanakula chakula, wakiwa wanatembea sehemu mbalimbali, wakiwa wanaenjoy na vitu kama hivyo, badala ya kuposti uhalisia wa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati yeye pamoja na Pipijojo. Sasa mimi nitakusanua hapa kipi ambacho kimeweza kumtokea Pipijojo na kwa nini Chief GodLove hajaweza kuposti chochote. Point ya msingi, ungana mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Chief GodLove pamoja na msanii wake, huku hali ya Pipijojo ikiwa sio nzuri, ingawaje kwa sasa hivi at least inaonekana kwamba ana recover, lakini kwa hali ya mwanzo kabisa alikuwa na hali ambayo sio nzuri. Yote nitakusanua hapa, lakini muhimu zaidi ni kukumbusha kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili kuhakikisha kwamba updates nyingine utakuwa unazipata pale ambapo mimi nitakuwa nakuletea hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe kama kawaida. Tuweze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho mpaka sasa hivi Pipijojo anakipitia baada ya lile sakata ambalo limeweza kumkuta. Sasa kwanza kabisa nianzie hapo ambapo tumeona kwamba siku za hivi karibuni Chief GodLove amekuwa akionekana akiposti wakiwa wanakula bata maeneo tofauti tofauti. Amekuwa akijinadi kwamba anatembea sana nchi tofauti tofauti pia, lakini katika zile video anaonekana pia Pipijojo. Katika hili sakata ambalo limeweza kumkuta sasa hivi la Pipijojo kuweza kukimbizwa hospitali, ambayo ndio mada ambayo imenifanya mimi nikuletea hii video, nikukumbushe tu kwamba ni siku ya kadhaa sasa hivi Chief GodLove hajaweza kuposti kuhusiana na hili swala, na amezidi kuposti zile videos ambazo walikuwa wamerekodi huko nyuma, siku za huko nyuma. Kwa hiyo anaendelea kuposti ili watu waamini kwamba hizi video ndio sasa hivi, naonekana kwamba bado anaendelea kula bata, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba Pipijojo amekutwa na bara zito, tunaweza tukasema hivyo, baada ya kuweza kupata mshtuko na hatimaye akazimia, na walikuwa Kenya. Baada ya hapo akakimbizwa hospitali, na baada ya hapo imekuja kuonekana kwamba alikuwa amepata tu mshtuko na kuzimia. Haijulikani mshtuko sababu yake ilikuwa ni nini, lakini kiufupi ni kwamba hata zile picha ambazo wachache waliweza kuzicapture zilikuwa zinaonyesha, picha moja ilikuwa inaonyesha akiwa anaingizwa hospitali akiwa ametundikiwa drip la maji, alafu picha nyingine ilikuwa inaonyesha akiwa amekaa kitandani huku drip la maji bado likiwa mkononi mwake, kumaanisha amini kuonyesha kwamba alikuwa amepata upungufu wa maji. Lakini ni sakata ambalo kwa wachache ambao wameweza kushuhudia limewashtua of course, kwa sababu ni kitu ambacho wengi hawakutegemea kama ingekuja kutokea kama hii ambayo imeweza kutokea. Lakini maswali ni mengi zaidi, kila mmoja akijiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Chief GodLove pamoja na huyu mtoto wa kike. Hili ambalo limeweza kumtokea Pipijojo kuweza kukimbizwa hospitali ghafla ama kupata mshtuko wa ghafla na kuweza kuzimia kisha akakimbizwa hospitali. Ni nini ambacho kimeweza kusababisha haya yote? Ikumbukwe pia kwamba moja ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba kwa nini Chief GodLove mpaka sasa hivi hajaposti chochote, zaidi tu anaendelea kuposti picha za kuonyesha wakiwa wanaenjoy sehemu mbalimbali ambazo ni video walizoweza kurekodi siku kadhaa zilizopita wakati Pipijojo bado akiwa fine kabisa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Chief GodLove hapa huenda akawa anakikwepa, na pengine huyu mtoto wa kike itabidi ajichunge sana, lakini pia afikirie kwamba usalama wake ukoje, maisha yake, haya yote ambayo anafanyiwa na Chief GodLove kweli anafanyiwa kwa hisani tu kwamba ni upendo kweli, au kuna kitu kingine behind ambacho pengine Chief GodLove anakitazama zaidi kwa huyu mtoto wa kike. Mimi naamini kabisa kwamba hata wewe mwenyewe pia unaweza kuwa na comment yako kuhusiana na hiki. Swali kubwa ikiwa ni kwamba kwa nini mpaka sasa hivi Chief GodLove hajaweza kuposti chochote kuhusiana na hali ya sasa hivi ya Pipijojo. Huenda anasubiri mpaka aweze kurecover na kukaa sawa, alafu aweze kuja kuendelea kuposti. Lakini kwa zile video ambazo mnaziona kwenye mitandao ya kijamii ni zile video ambazo alikuwa amerekodi siku kadhaa zilizopita wakati Pipijojo akiwa haumwi, na sasa hivi anaziposti kwa ajili ya kuwafanya watu wasijue chochote ambacho kinaendelea. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi nikukumbushe usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.